Hivi hayo kuna mtu anashinda? Hata kama ni mgonjwa. Kunyanyua mguu kuweka juu na kuanza kusema mama fulani, mwaka ule ambao mvua ilinyesha mbaya. Yaani mambo tu ya kawaida tu. Unaelewa? Yaani tu kama vile yani kusema sauti zile za upole kwamba mama fulani, mwaka ule ambao unakumbuka mwaka ule kulikuwa hivi na hivi. Yaani unatoa historia fulani kwa furaha, lakini usiseme mbaya wakati huo. Mwaka ule nakumbuka, unakumbuka kipindi kile tulipokuwa vijana tulienda kuimba kwenye na kwaya yetu sehemu fulani. Hivi siku ile ulikuwepo kweli? Nasema siku ile baba fulani na wewe mimi usingizi unakuja. Nasema kuna mwaka ule ambao wewe ndiye ulikuwa unaimba sauti ya kwanza. Hivi mliimba na akina nani? Hayo ni mapenzi hayo. Hapo unatafuta, yaani unatafutiza. Si ndio jamani? Una tune kama vile wanaopiga magitaa hao, si unakuta ana tune, ana tune, anakuta hapo sio penyewe anavuta, ana tune. Hivi mama fulani wewe eti mliingia kipaimara na nani? Na unaweza kukumbuka hata wawili. Hapo unamtoa ni usingizi. Wewe ndio ulikuwa unaonekana mzuri kuliko wote. Watu wakikutangazia. Hapo ndio usingizi unamwachia, anasema, unasemaje baba fulani? Usingizi unaanza kuisha sasa. Baba fulani, hivi unasemaje? Unasema wewe ndiye ulikuwa mzuri kuliko wote. Haya tunapata wapi? Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 31. Neno linasema binti za wengi wamefanya mema, lakini wewe umewazidi wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anaweza akachukia kusifiwa. Unapomsifia mwenzako unamfanya ajiamini na akae katika hali ya kuwa na afya bora. Watu wengi siku hizi wanakufa si kwa sababu ya ugonjwa walionao, ila kwa sababu hawajaambiwa neno mbadala zaidi ya ule ugonjwa walionao. Tuko pamoja mpaka hapo, wanasemina wenzangu? Neno la mbadala la kumwambia mtu maneno ya kumfurahisha linaweza kuwa tiba sana tena sana. Yaani tiba kuu ni maneno, lakini ugonjwa mkuu ni maneno mabaya. Huo ndio ugonjwa mbaya sana kuliko magonjwa mengine yoyote. Kwa hiyo wanandoa ni wasisimue mioyo kwamba tumaini lipo, hata kama mume wako hayuko hapa au mke wako hayuko hapa, wewe ndio unayeweza kwenda kumfanyia mabadiliko kwa maneno haya machache tu. Mabadiliko yanaweza kuanza kwa kumfanyia mambo mazuri. Kwenye zile flash nimeeleza namna ya kufanya matendo au tendo la ndoa. Mwingine alisema, alinipigia simu akasema, eti wewe ni mchungaji? Aliposikia mafundisho yangu ya jioni. Eti wewe ni mchungaji? Nikasema eh. Mchungaji kabisa eh. Wa kanisa gani? Nikasema kanisa, kwa nini nauliza kanisa? Nitaka nione kama ni kanisa gani. Nikasema mimi ni mchungaji wa kanisa Moravian. Akasema hii wale makanisa makubwa yale wanaopana kuna kanzu. Nikasema tuna kanzu yeye kabisa. Wewe unavaa makanzu yao? Nikasema eh, ndio hizo. Sasa mambo nayasema hayo. Nikasema wewe ufanyaje? Wewe ufanyaje? Akasema huwa tunafanya. Nikasema sasa huoni kwamba ni afadhali nikuongezee maarifa kitaalamu mimi kama mchungaji? Naeleza kama mtaalamu. Unajua tunapowaita wale wanaokuwa wanafunga ndoa tunawaambiaga nini kule? Ulifunga ndoa kanisani? Akasema hapana. Nikasema a, sasa haya ndio tunaowaambiaga. Kwa nini ambao hamkufunga tumeona tuwafuate huko huko kwa njia ya redio. Maanake hamna kukuambia kwingine. Kwa hiyo tuseme hivi. Ukweli watu wangeelewa ninachokielewa mimi, hakuna mtu angefanya uzinzi nje ya ndoa yake. Unanielewa? Kama watu wangekielewa kile ninachokielewa mimi, na ningeomba Mungu amfungulie kila mmoja, kila mmoja amfungue macho yake ya ulimwengu wa roho. Kama kila mmoja angekiona kile ambacho mimi nimekiona, yaani hakuna mtu angetoka nje. Kwa sababu kule kutoka nje, jambo la kwanza Biblia inasema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa, maana anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, halitakuangamiza mwili. Unajua kuna vitu viwili ili uwe mtu ni vitu vitatu: nafsi, roho na mwili. Tunaelewana vizuri wapendwa? Mwanakondoo ameshinda, mwanakondoo ameshinda. Ili awe mtu kuna nafsi, roho.
Haya yanakuwa yameanzia nafsini. Hata mpango wa kuja hapa Makongolosi ulianzia nafsini, ndipo unadhihirika katika nini jamani? Katika mwili. Hata dhambi nyingi ambazo watu wanazitenda, hata wenyewe uzinzi unaanzia nafsini. Unapokaa unamtafsiri mtu, unaanza kumnyambua kwamba hivi yule, mpaka unajua X-ray inapigaga inapiga na mifupa ya ndani, X-ray, si ndio? Na mwanadamu akitumia nafsi yake anaweza kumpiga mtu akamvua nguo kwa nafsi yake, akaanza kumuona kwa ndani, kwa nafsi. Sasa nafsi yake akifanya kile kitu itajeruhiwa tu, kwa sababu kwa kawaida mwanadamu ni mfano wa Mungu. Hata kama hasali anapofanya kile kitu atajeruhiwa nafsi yake, hata kama nje ataonekana amefurahi. Sasa sembuse wewe uliyetuonja kipawa cha Mungu, ukifanya nje ya mtandao wa ndoa yako lazima ukose amani. Ukiona ukose amani, ulishazoea tayari, ulishazoea na nafsi yako tayari imeshakuwa butu, dhamiri imeshakuwa butu, na hufai sasa katika jambo jema la ulimwengu wa roho. Kwa maana hiyo sasa, kama kila mmoja angekiona mnachokiona, sione sababu ya kutokumpenda mume wako, sione sababu ya